Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom shalom, mtu wa Mungu, nikukaribishe tena kwenye Command Your Day ya Chomoza inayokujia kupitia Clouds TV. Ni asubuhi nyingine tena ambayo tumekutana hapa kwa utukufu wa Mungu ili tuweze kuyajadili yale ambayo ameyakusudia. Na siku ya leo natamani tuweze kuona sababu nyingine ambayo inawazuia na kuwachelewesha watu kufikia kule kwenye Kanani, au sababu inawachelewesha watu kufikia future yao nzuri ambayo wanaiona mbele. Na moja ya sababu hiyo ni kutokuelewa au kujua vyema anayekupeleka Kanani. Sijui umewahi kujiuliza kwenye maisha yako ni nani ambaye unamtegemea kwa asilimia zote akufikishe kule ambako unatamani kwenda. Sijui kama umewahi kutafakari kwamba kwenye safari yako unayoiendea ni nani unatakiwa umwangalie na kumtazama kama kiongozi. Basi asubuhi ya leo tunapotafakari haya maneno, natamani uweze kutafakari kwa kina na kuamua au kujua ni nani ambaye utamtegemea awe kiongozi katikati ya safari yako ili mambo yako yaweze kwenda sawa na kufanikiwa. Nikukumbusha tu ya kwamba ni mimi Mwalimu Rehema Kassian na tutakutana asubuhi ya leo hapa ili kuweza kukumbushana haya. Nikuulize tena, ni nani ambaye unamtegemea na unamuona kama kiongozi kwenye safari yako ambayo unatamani kuifikia Kanani au kuifikia kesho yako ile iliyo nzuri? Tukisoma kwenye kile kitabu cha Waamuzi na ule mlango wa 2 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, tena watu wote wa kizazi hicho nao walikusanywa waende kwa baba zao. Kikainuka kizazi kingine nyuma yao ambacho hakikumjua Bwana, wala hawakuijua hiyo kazi ambayo alikuwa ameitenda kwa ajili ya Israel. Ni wakati ambapo tunaonyeshwa kwamba kile kizazi cha Israeli cha nyuma kilipopita, kwa hiyo kikawa tayari kipo kizazi kingine au upo uzao mwingine ambao ulikuwa haumuelewi Mungu kwa asilimia zote. Kilikuwa ni kizazi ambacho hakikushuhudia yale matendo makuu ambayo Mungu aliyatenda kwa wazazi wao kipindi cha nyuma. Kilikuwa ni kizazi ambacho hakikushuhudia ule wakati Mungu alipofanya muujiza wa kuigawanya bahari. Kilikuwa ni kizazi ambacho hakikushuhudia ule wakati Mungu alipowalisha wana wa Israeli mana. Kilikuwa ni kizazi ambacho hakikuona ule wakati Mungu alitenda mambo mengi na miujiza mingi kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo walikuwa ni watu ambao wanaenda wanaelewa tu kwamba yupo Mungu, lakini hawakumuelewa Mungu kwa uzuri na kwa undani ya kwamba Mungu ni nani, au kwamba Mungu anaweza kutenda mambo makubwa kwa kiasi gani kwenye maisha yao. Yamkini na wewe pia katika wakati huu ambao nao ni wakati ambao bado haujaelewa vizuri Mungu ni nani au Mungu anaweza kukutendea kwa kiasi gani. Moja ya tabia ambayo ninaifahamu kuhusu Mungu ni kwamba Mungu huwa hajifunui zaidi ya vile ambavyo unamuelewa wewe. Mungu anajifunua kulingana na imani yako na kulingana na vile ambavyo unamjua wewe. Lakini anaweza tu kujifunua kwa ukubwa sana endapo tu anatamani ajenge kitu kwenye maisha yako, au endapo tu anakuwa na kusudi maalum, ndipo ambapo anaweza kujifunua kwa viwango vya juu zaidi. Lakini Mungu ana tabia ya kujifunua sawa na kiwango kile ambacho unamfahamu na kumuelewa yeye. Sasa hiki ni kipindi ambacho kizazi cha wana wa Israeli cha nyuma kilikuwa kimefutika chote. Kipindi ambapo walikuwa bado wapo kwenye lile jangwa wakitafuta kufikia ule mji wa Kanani. Ni wakati ambao walifanya matendo mengi sana ambayo yalimchukiza Mungu. Ikafikia hatua Mungu akasema kwamba nitahakikisha kizazi chote hiki ninakiangamiza, ili Mungu sasa aanze kutembea na kujifunua kwa kizazi kingine ambacho kilikuwa bado ni kidogo. Sasa kizazi hicho ambacho kilikuja kuibuka ni kile kizazi ambacho kilikuwa hakijamfahamu na kumuelewa vizuri Mungu. Ndio maana hata wakati mwingine alipokuwa akitaka kujidhihirisha walikuwa bado hawaelewi. Lakini yote ni kwa sababu hawakuwa na yale maarifa zaidi au hawakuwa na namna nzuri ya kumuelewa yule Mungu ambaye alitenda mambo makubwa kipindi cha nyuma kwa wazazi wao. Sasa unaweza ukatafakari pamoja na mimi, mtu wa Mungu, asubuhi ya leo ya kwamba ni kwa namna gani au ni kwa kiwango gani unamuelewa Mungu. Ni kwa namna gani imani yako imejengeka kwa Mungu. Ni kwa namna gani unaamini Mungu anaweza akasimama na kuwa msaada kwenye maisha yako.
Ni kwa namna gani unaamini Mungu anaweza kukuvusha kwenye kipindi ambacho unaona hauna namna ambayo unaweza kufanya wewe binafsi? Na kupitia hicho kiwango cha imani ndivyo ambavyo Mungu anaweza akakutendea. Tukisoma pia kwenye kile kitabu cha Yohana ule mlango wa kwanza na mstari wa kwanza. Kitabu cha Yohana ule mlango wa kwanza na mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Namna pekee ambayo unaweza ukamfahamu Mungu na kumuelewa ni kupitia neno lake. Tunaambiwa kwamba hapo mwanzo alikuwapo neno, naye alikuwako kwa Mungu, naye alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo unapolijua neno, unapolielewa neno, unakuwa umefanikiwa kumjua Mungu. Kwa hiyo ili uweze kumuelewa Mungu na aweze kujifunua sawasawa na vile ambavyo unamfahamu, ni lazima uwe na neno katikati ya maisha yako. Na ndio maana mwanzoni kabisa nimekuuliza kwamba unamfahamu yule ambaye anatakiwa kukufikisha Kanaani? Unamfahamu yule ambaye anatakiwa kukufanikisha kwenye maisha yako? Unamfahamu yule ambaye anatakiwa kuhakikisha unafika kule ambako unakufikiria? Unamfahamu yule ambaye unatamani akuwezeshe na kuona yale mambo ambayo uliyatamani kwenye maisha yako ameyatenda? Njia pekee ambayo tunaweza kuitumia kumuelewa na kumfahamu Mungu ni kupitia neno lake, ni kupitia maombi, ni kupitia namna ambavyo tunamwamini sisi. Ndivyo ambavyo Mungu tunaweza kumjua zaidi na anaweza kujifunua kwenye maisha yetu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hakikisha kwenye safari yako yote ile ambayo unaianzisha, tafuta sana kumjua Mungu, tafuta sana maarifa ya Mungu, tafuta sana kujua mapenzi ya Mungu. Siri pengine ambayo hauifahamu kuhusu Biblia, Biblia hakuna kitu ambacho haijawahi kukizungumzia. Chochote kile ambacho unakiona pengine ni kipya kwenye maisha yako, chochote kile ambacho unakiona ni kama kitu ambacho hakijawahi kuonekana au kusemewa na wengine, ukitafuta kwenye Biblia au ukisoma neno la Mungu ni lazima utakiona. Kwa hiyo unapoamua kuanzisha jambo lolote au unapoamua kufanya kitu chochote, hakikisha unauelewa wa Mungu ni nani. Hakikisha unauelewa ni kwa namna gani Mungu anaweza kujifunua kwenye hicho unachokifanya. Kumbuka kwamba Mungu alisema kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Kumbuka kwamba Mungu alisema sisi ni chumvi ya dunia. Kwa hiyo kwenye chochote kile ambacho tunakifanya tunatakiwa kuhakikisha kwamba sisi tunakuwa ni nuru ya ulimwengu. Kwenye chochote kile ambacho tunakifanya tunatakiwa kuhakikisha sisi ni chumvi ya ulimwengu. Tupo ili kutia ladha kwa wengine. Tupo ili kuweza kumwakilisha Mungu. Tupo ili kuonyesha mwanga wa Mungu ni nani. Kwa hiyo kwenye maisha yako tafuta sana kumjua Mungu. Kwenye maisha yako tafuta kumuelewa sana. Ili unapokuwa kwenye ile safari ya kufika kule Kanaani, unapokuwa kwenye safari ya kuelekea kwenye kesho yako uliyoipanga, unapokuwa kwenye ile safari ya kuelekea kule ambako unakuona, Mungu aweze kujifunua na kukutendea sawa na vile ambavyo unamfahamu. Ili Mungu aweze kujifunua na kujidhihirisha sawa na vile ambavyo unamuelewa. Nikutie tena moyo asubuhi ya leo, mtu wa Mungu, kwamba tamani kuwa na kiu kwenye maisha yako ya kuweza kumjua Mungu. Tamani kuwa na nia ya kuweza kumuelewa zaidi Mungu, ili kwenye chochote kile unachokifanya usitamani kuanza safari peke yako, au usije ukaanza safari mbele ya safari ukamwacha Mungu ukaenda peke yako. Lakini tamani kuwa na Mungu ambaye utaanza naye na kumaliza pamoja na yeye. Na ninakuombea asubuhi ya leo tena, mtu wa Mungu, Mungu aachilie neema kwenye maisha yako ya kuweza kumjua yeye. Mungu aachilie kiu ndani ya moyo wako ya kuweza kumtafuta yeye. Mungu aachilie kiu ndani ya moyo wako ya kutamani kuweza kuelewa zaidi mapenzi yake. Mungu aachilie kiu ndani ya maisha yako ya kutamani kuweza kumjua Mungu zaidi na kujua ni kwa namna gani anaweza kudhihirika kwenye kila eneo la maisha yako unayoyafanya. Mungu aweze kudhihirika kwenye kila chochote kile unachokifanya kwenye maisha yako. Ni maombi yangu Mungu akutendee sawasawa na vile unavyoamini, na hakika ya kwamba Mungu ni mwaminifu, ataendelea kukutendea na kufanyika baraka kwenye maisha ya kwako wewe. Hakikisha chochote kile unachokifanya lazima Mungu anakuwa wa kwanza, Mungu anakuwa msaada kwako. Lakini yote hii utaona Mungu akijidhihirisha na kuonekana kwenye maisha yako pale tu ambapo utaamua kumjua, pale ambapo utaamua kumtafuta. Soma neno la Mungu ili Mungu aweze kujifunua kwenye maisha yako, na hakika utaziona baraka za Mungu zikimiminika na Mungu akikutendea sana. Mungu akubariki sana kwa kuwa pamoja na mimi mahali hapa ili kuweza kutafakari maneno ya Mungu. Nami ninakutakia baraka iliyo njema, ninakutakia baraka ambayo ni ya nguvu na ni ya neema sana kwenye maisha yako. Popote pale unapokuwa, popote unapotembea, usiache kusema na Mungu. Tamka neno lolote ikiwa bado ni asubuhi, ili Mungu aendelee kukutendea na kuifanya siku yako kuwa kuu na njema sana.
Ninaitwa Mwalimu Rehema Kassian. Kwenye mitandao ya kijamii unaweza kunipata kwa jina la Rehema_Kassian. Utanifollow pale, lakini pia utaweza kupitia mambo ambayo yako pale, mafundisho yako pale. Naamini Mungu atakubariki kwa namna moja ama nyingine. Ubarikiwe sana, amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.